Na mtazamaji, sasa hivi ni saa 5:30 saa zetu za Afrika Mashariki. Niko na ndugu zangu hapa studioni, viongozi wa kidini. Tunazungumza tu na kubadilishana mawazo kuhusiana na yale ambayo yanaendelea katika sehemu tofauti hapa nchini Kenya. Ikiwa ni maandamano Jumatatu ya pili, maanake yalianzia Jumatatu iliyopita, na wametangaza wale watu wa upinzani kwa zile hoja walizonazo na kwamba watafanya maandamano kila Jumatatu na kila Alhamis mpaka pale ambapo matakwa yao yatakuwa yanafanyiwa kazi. Lahali upande wa pili, jana tumeweza kusikia kauli ya Inspekta Mkuu Jenerali wa Polisi Bwana Japhet Koome akisema kwamba maandamano hayataruhusiwa hapa Nairobi. Na watu wa upinzani wakasema kwamba maandamano yataendelea. Usalama umeimarishwa asubuhi sehemu tofauti tofauti, lakini hali tumeiona maeneo mengine sio ya kuridhisha zaidi. Kuna kitu ambacho taka tujadiliane. Na hapa tumezungumza kuhusiana na nini labda ikawa sababu ya watu kujitokeza kwa wingi. Lakini je, vipi tunaweza kidogo kurekebisha kauli zetu zilizo na ukali katika pande zote? Kwa sababu umeangalia jana, kila upande ulikaza. Serikali kuu ilikaza, maafisa wa usalama wakaza, na upande wa upinzani kwa kauli ambazo zinaonyesha kwamba kila mtu arudi nyuma. Je, twahitaji kauli hizo sasa tukikumbuka yaliyotupata miaka ya nyuma? Charles?
Mimi niseme hivi, kama ningekutana na kiongozi wa upinzani baba, nikikutana na yeye sasa, na kwa sababu siwezi mkutana naye sasa, niseme na yeye kwa hii runinga, niseme ya kwamba kama ni mimi yeye, ningetoa formula ya kusema nyinyi serikali, hii ndiyo njia ya kuangusha unga, hii ndiyo njia ya kuangusha bei ya maisha, na ningetumia hiyo kama strategy ya kuonyesha kwa kweli kama ni mimi ningekuwa kwa kiti, mambo haya ningeyafanya ili maisha na gharama ya Wakenya ishuke chini.
Naam.
Lakini kuandamana tu bila kusema suluhu haisaidii. Na kama kwa kweli ni kiongozi ambaye tunajua ana suluhu hiyo, anasema anayo, basi aseme serikali fanya hii na hii na hii, bei itaenda chini. Basi serikali ikikataa kufanya hivyo itakuwa mzuri sana, kwa sababu sasa watu watajua kumejulikana, kwa sababu mimi najua bila shaka yote, hata kama ni baba alipata hii kiti, wale ambao amefanya CS ni wale tu wanamfurahisha. Wale ambao wangefanya CAS ni wale tu ambao ni marafiki wao, wale ambao pengine walilose na angetaka kuwaweka.
Lakini Charles, tania radhi kiongozi wa kidini kukatiza, ni kwamba kuna mtu atahoji kwamba haina shida kumchukua Hassan Ole Naado ambaye amekuwa mwanasiasa labda mfano mkongwe, amekuwa kiongozi na nikamrudisha. Lakini kama Sheikh Hassan ataweza kunifanyia kazi itakayosaidia hasla, itakayosukuma ajenda zetu za serikali kuu, itakayotimiza the plan tulioipa wananchi, nadhani hakuna tatizo, kwa sababu kumpa Charles ambaye alikuwepo si shida. Lakini je, Charles atafanya nini kuhakikisha kwamba yale wananchi wametarajia kutoka kwa serikali hii yanafanyika?
Serikali ambayo iko na itakuwa hata siku za usoni, inatakiwa wakati inapeana kazi inakumbuka walichaguliwa kuongoza nchi nzima, sio sehemu sehemu za nchi. Na kwa hivyo mimi najua kama sasa tuna matatizo mengi sana. Hii mvua ambayo tumeingojea, unaona ngamia zikifa, ngamia zikija, na sasa tuna mvua. Sasa tungekuwa tuko busy, kila mtu akipanda maharagwe na tunapanda ile ya kumea haraka, mahindi ile ya kumea haraka, na wakati kutakuwa na chakula katika kila boma, maisha itashuka chini. Sasa tuko kwa mitaa, kwa migogoro, mvua inakuja usiku, mchana ndio hiyo, watu wanavunjwa miguu na mikono, hawezi lima. Badala hata waende wafanye kazi, basi wanakuwa burden ama liability kwa hii serikali tu, wakikunywa madawa katika mahospitali za serikali. Mimi naona shida yetu kubwa kabisa, niseme kama alivyosema msemaji mmoja anaitwa Maxwell, anasema everything rises and falls on leadership. Vitu vyote vinainuka na vinaanguka katika uongozi, na huu uongozi ndio utasaidia hasa Kwa sababu wana nafasi ya kufanya hivyo, basi pesa wanazo, wasaidie mwananchi wa kawaida na wasemezane, wazungumze, wajilete pamoja katika neno lake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mimi ni mhubiri, mimi niseme ya kwamba Mungu anasema kujeni tusemezane. Kama Mungu anasema watu wasemezane, mbona binadamu hatutaki kusemezana? Yeye mwenyewe anatuita, anasema tusemezane na yeye. Na wakati watu wanasemeshana, suluhu zinapatikana. Hata wakati bwana na bibi wanakosana kabisa na wameitana majina, wakianza kuzungumza, kila mtu anaona shortcoming yake. Na hawa watu ni viongozi wazuri, lakini wana shortcoming zao, wakae chini na waongee. Na mimi niseme hivi Bwana Rashid, mimi nimeenda kwa mikutano ingine, wakati hawa wakubwa wako pamoja, wakati wako katika chumba kama tulicho nacho, wanakula pamoja, wanacheka pamoja, wanapiga densi pamoja, lakini wakitoka huko nje huwezi amini ya kwamba ni wale walikuwa wanakula pamoja, wakicheza pamoja. Mimi naona hasara ni kwa mwananchi wa kawaida.
Naam, Bena anasema kwamba hasara ni kwa mwananchi wa kawaida. Kuna hoja ambayo nakumbuka kwamba siku ya kuadhimisha siku ya wanawake duniani, na nakumbuka hapa KICC kama sikosei, hata rais wetu akiwa ndio siku hiyo anayazungumza mengi, alizungumza uwezekano wa kwamba kupigwa msasa baadhi ya vipengee katika katiba yetu ya Kenya kutekeleza mambo mengine tofauti tofauti. Lakini kuna kitu ambacho kinaweza kufanywa kwa katiba yetu ya Kenya ili kusaidia yule ambaye atakuwa amepata kura chache katika uchaguzi wa urais hasijihisi amekosa kila kitu. Wakati umefika tuifanyie kazi katiba. Je, tukifanya hivyo tutasitisha ambayo yameonekana mwaka 2017, ambayo yalionekana mwaka 2013, yalionekana mwaka 2008? Tunaweza tukasitisha, ama pia kufanya hilo itakuwa bado sio suluhisho la kusitisha yanayoendelea kila baada ya uchaguzi mkuu nchini Kenya?
Asante. Nataka niseme Rashid ya kwamba umeleta hoja ambayo ni mzuri sana, kwa sababu najua katika mambo ya uongozi hawa viongozi ambao wanapigana mwanasiasa wanachukua pesa kutoka kwa wale ambao wanawasupport, na hao masupport zao wanatarajia ya kwamba baada ya hawa kupata kuna rewards ambao watapata kupewa. Kwa hivyo ukiangalia tu chaguzi ambao tumekuwa naye juzi, the difference ya kura kweli ukiangalia 200,000 ni kidogo sana. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba kila mmoja alifanya kazi na kila mmoja aliinvest all the resources katika mambo ya siasa. Kwa hivyo mimi kama kiongozi ningesema ya kwamba ni muhimu tuangalie katiba yetu, jinsi ambao tunaweza kuwa accommodative na katiba yetu, na wakati ambao tunaangalia katiba yetu tuone jinsi ambao isiwe ya kwamba wale watu ambao wakishinda hata kura 20 wanabeba kila kitu yote, so that wale wengine wasije wakafika mahali ambao wanasukumana ya kwamba hawaoni kama kulikuwa na ushindi ambao ilikuwa kunafanya nini kunaonekana. Unaona, ukiangalia kwa sababu italeta suluhisho, isipokuwa itakuwa complete solution, lakini itakuja kuzuia mambo zingine, kwa sababu mtu ataona okay, mimi ni number 2 na bado kuna sehemu zile ambazo nitapata kufanya nini, kupata kuenda. Kwa hivyo hiyo pia nataka tuangalie kwa ajili ya mambo ya wakati ujao. Jambo lingine ambao ningependa kusema ni ya kwamba pia vijana wetu wametumika vibaya, kwa sababu saa hii tunaona wale ambao wanarusha mawe pale ni vijana. Wale watu ambao waliita maandamano hatujaona hata mtu mmoja, na wale pia wako na njaa ni hawa vijana wenyewe. Kwa hivyo as much as tuna support wale political leaders kama wale ambao wanapigia kura, kama wa vijana, tusije pia tukapeana maisha yetu kwa sababu yao, na hao wakipata wanaangalia tumbo yao. Lakini kwa mambo ya katiba mimi naona ya kwamba tuiangalie na tufanye marekebisho ambao itafanya itakuwa accommodative.
Naam. Sheikh Hassan Ole Naado, mmoja anasema wala msitafute vijana wadogo wangu, mtafuteni mimi na nina magari ya kutosha na tutawakamata tuwatie ndani. Mwingine anasema wala usitumane wewe mdogo aje nikamate, mimi nitakuwa mstari wa mbele, njoo wewe mwenyewe unikamate. Wengine hapa wanasema kwamba tunajua ni nani ambaye anagharamia haya mambo, umeelewa? Huyo naye pia asitishe mambo anaweza kuyafanya. Angalia kwa siku moja misimamo ya kwamba kuna mtu ambaye analegeza kamba kabisa. Tunafanyaje Hassan?
Nafikiri kwa muda kwa karibu mwezi mmoja sasa hivi viongozi wa dini In their numbers wote wameomba hawa viongozi waitane kwa majina mazuri na kwa heshima, na serikali ipunguze what is called the chest thumping, na ishuke chini iweze kuzungumzia wananchi yale ambayo inafanya, isizungumzie wananchi yale ambayo watafanyiana na kiongozi wa upinzani. Na vile vile kiongozi wa upinzani akaombwa na viongozi wengi wa dini kwamba yale ambao wametaja, mathalan kusema kwamba rais aliyeko Daktari William Ruto si halali, haondoe jambo hilo, hajue kwamba tuko na rais ambaye ni halali, ako ofisini kihalali. Kisha kama kuna yale ambayo mambo inataka kuzungumziwa, basi mambo haya isungumziwe. Na kimimi navyoona mambo haya, nchi hii tuweza kupata nusra tukiweza kugawanya mambo kwa vipengee viwili. Kwanza, kuna mambo ambao ni mambo ya kisiasa. Mambo ya kisiasa kwangu kwa mazungumzo haya maandamano ni kwanza, hilo ni jambo la ile ambao naitwa legitimacy ya the current government ambayo imesemwa na upande wa upinzani. The second item ni mambo ya SAFA. The third item ni mambo ya IEBC recruitment panel and other things. Hizi mambo haya ni mambo ya kisiasa. Kisha kuna jambo la ambao ya unga, which is now the common issue, ni kitu mambo ya unga. Kuna mambo ambayo yazungumzwi, na narudia tena mambo ya elimu. Sisi tutaandamana, lakini kifika kesho hatujui watoto wetu kama wanasoma ama wasomi. Manake wale ambao wanaandamana ama wale ambao wamepanga maandamano, watoto wao wasoma katika private schools, watoto wao wafanye international curriculum. They are not doing this curriculum ya 844 ambaye kuna matatizo kwa sasa hivi, na mambo haya imesahaulika. Sasa sisi twaona kwamba hii ndio kazi ambayo imefanyika. What had happened? Tumeondolewa katika yale mambo ambayo inatuhusu Wakenya wote, tukasukumwa tuende katika meza ya siasa. Na ikiwa kweli hawa wenzetu viongozi wetu wataka tutafute suluhu kwa mambo haya, lao manake these are the common, common things ambayo inahusu wananchi wote. Lao tungeweka kando mambo hayo ya kisiasa kwa muda, tuseme okay, kwa sasa tuweke hii, tufanye dharura hii kwa sababu watu wanaumia. Nafikiri niko na uhakika hakuna mtu angekataa dialogue kama hii. Lakini dialogue inakuwa ni vigumu itapokuwa kwamba sisi twaweka masharti, tena masharti ambayo hasina adabu, yani hasina heshima katika zile maofisi ambazo inakuwa ni matatizo. Nafikiri lao kama ingekuweko namna ya kusema jamani, let us deal with these issues. I love the political issues. Kungekuweko na time, kind of a roadmap ya kuweza kutatua mambo haya. Na kwanza nakumbuka zote twajua kwamba wakati wa kabla hii panel ya IEBC kuchaguliwa, ilikuwa na ile bili ilienda parliament, ikafanya mabadiliko ambayo ilifanyika, ambayo iliudhi upande mwingine wa Azimio ambao wakakataa kwamba hawatashiriki, lakini whichever way ilipita katika bunge na ikakuwa ikasainiwa na panel ikachaguliwa na wako kwa kazi sasa hivi. Lakini tukisisahau kwamba the Cherera 4, ile team ambao waliondolewa ambayo imetolewa kwamba warudi, kwamba kwanza wameresign, mmoja ambaye alibaki amepatikana na makosa sasa kawa ameondolewa. Ikiwa sisi tunataka kuzungumzia mambo ya IEBC ambayo ni muhimu sana tuzungumzie kama nchi, ni muhimu tuangalie kwamba nini imekuwa matatizo ya IEBC, maana si mwaka hii peke yake, imekuwa kwa miaka zilizopita. Tukumbuka 2017 kulikuwa kuna ile kisa ya Supreme Court ambao wakati tulipo Safa ilikuwa inatakana kufunguliwa upande hizi, tunaambiwa kwamba host wanalala katika the other part of the world. This time ilipofunguliwa Safa kutokana na amri ya Supreme Court, ikafunguliwa Safa, lakini ikasemekana kuna kiwango ambayo hamwezi kupita, kwa sababu mkipita pale mtakuwa mmeingilia mambo ya copyright. Sasa tujiuliza kama wananchi wa kawaida, sisi tulinunua nini? Pesa zetu ambayo tulilipa IEBC ililipa kununua ile system, tulinunua nini sisi kama nchi? These are the things we need to ask ourselves. Na tupate, na hayo inawezekana kwa sababu nchi zote ambazo zilizostaarabika ya kidemokrasia huwa baada ya uchaguzi inafanywa evaluation ya uchaguzi uliopita. Na that evaluation process should be a very open process ambayo itakuwa na mashirika zote na vyama vyote za kisiasa. Ndio watu wakae chini waangalie IEBC haikufanya vizuri hapa, IEBC Vizuri hapa, where can we improve? Ikikuwa collective responsibility, tutakuta kwamba mambo matatizo ya IEBC tutapunguza kwa miaka zijazo, lakini tukiwacha vile tunavyowacha, tukifanya political tool, hatutaondoka katika ile matatizo.
Na anazungumza mambo ya maana sana Charles, anasema kwamba tuweze kuyaainisha yale matatizo tulionao, alafu tuyatenge yale ya kisiasa kando, na tuangalie haya ambayo ni mahitaji ya Mkenya kusukuma gurudumu la maisha kila siku. Ukiangalia katika vile vipengee ambavyo upande wa Azimio wanavishikilia ambavyo vimesukuma zaidi maandamano, vingine nafikiri amevipa kipaumbele Sheikh Hassan Ronaldo akaweza kufafanua. Lakini kwa kile kipengee cha kwamba tufungue sava alafu tuone kama itakuwa bado nyinyi ndio mlipata kura nyingi, nyinyi muendelee. Kama sisi itakuwa tupate kura nyingi, basi tabidi sisi ndio ambao tunastahili kuwa na hii serikali. Ni kipengee ambacho kipo hicho. Je, rais aliye madarakani kwa sasa ambaye ni Daktari William Samoei Ruto, kama kati ya masharti kuna kipengee kimoja kama hicho, unadhani anaweza kuyafanyia kazi masharti yao yote? Kwa sababu kuna watu wamekuwa wakisema kwamba rais si awafungulie tu ama rais, lakini ikiwa mmetoa kipengee kama hicho, inamaanisha wazi kwamba hata kuwepo kwake pale nyinyi mwanzo hamjakubali. Na kama mwezi kubali, sidhani kama yeye ana nguvu za kuweza kuitikia matakwa yenu yale matatu kabla afikie kipengee cha nne. Sasa wewe kama kiongozi wa kidini unadhani Rais William Samoei Ruto anapaswa kufanya nini kusitisha kile ambacho kinaendelea barabarani?
Mimi nayafikiri siasa zetu za Kenya ni siasa mbaya sana, kwa sababu ni siasa ambazo tuna move goalpost. Tunakubaliana ni hapa, na tukifika hapo tunasema hapana, sio hapa. Kwa hivyo kama rais wa Jamhuri ya Kenya anatakiwa ku concentrate na mambo ambayo yanamhusu Mkenya wa kawaida, ambaye ni yeye atalala njaa, ambaye ni yeye hana matibabu, ambaye kama alivyosema mwenzangu, hatujui watoto wake watasoma na watafika lini. Na niseme hivi, hata kama Safa itafunguliwa, mimi najua siasa za Kenya zitatoa kitu ingine, hata ikifunguliwa na ukweli ujulikane. Na hii katiba kwa sababu imetuelezea na vipengele mingi sana ya vile tunaweza kuwa na suluhu katika shida zetu. Ni mzuri watu kuheshimu katiba, na hii katiba haikuja kwa njia rahisi vile. Na kwa kweli kama alivyosema mwenzangu, mimi naona shida yangu na shida mwingine ni ile pesa unapoteza wakati unatafuta kiti, na hiyo kuumia ndio inafanya uone hai hii hasara ni kubwa. Pengine rais wa Kenya anatakiwa sasa kuharakisha na MP wake wabadilishe katiba ili kiongozi wa upinzani awe ndiye official leader of opposition, na apewe pia cabinet yake ambayo ni shadow cabinet, na hiyo atapata nafasi pia kuchagua na kuleta viongozi wake. Lakini ni mzuri mimi niseme hivi, kama viongozi wa Kenya na kama wa Kenya, ni mzuri wa kila wakati tusisahau ya kwamba juu ya mambo yale ambao tunayafanya yote, Mungu aliye juu mbinguni ata hold us accountable. Saa zingine tu tunaishi leo na leo tu. Ni mzuri kujua hatimaye tutakutana na Mungu mwenyewe na tutajibu yale ambayo tuliyafanya yakiwa mabaya na yakiwa mazuri.
Naam, Bernard, swali moja la swali tu ambao naweza kuuliza. Unadhani kwamba upande wa upinzani endapo haya mambo, maana tumeona kuwa na jitihada, tumeona jitihada za waziri wa kilimo Bwana Mithika Linturi akienda juu chini kuhakikisha kwamba watu wanapata chakula kwa bei ya chini zaidi, na alisema mwisho wa mwezi huu wananchi watapata mchele, mahindi na nini kwa bei ya chini zaidi. Ukiangalia upande wa upinzani, je, utakubali wakati matakwa matatu yamefanywa lakini sava haijafunguliwa? Kwa sababu hicho ndio ambacho kitakuwa kinamuhusu yule mwananchi ambaye anaenda pale kuandamana. Endapo yakifanywa haya na ili lisifanyike, itakuwa sawa kwao, wataridhika kimtazamo wao?
Nafikiria ya kwamba vile mandugu zangu wamesema ni ya kwamba tumeweka mambo mengi pamoja, na these are political issues, na political issues wakati ambao tumekuja na tukaweka pamoja, watazidi kuchange goalpost pia, kwa sababu Tukisema maisha imeenda chini, tena kuna jambo lingine ambayo itapata kutokea, kwa sababu mambo ya saba iko hapa, kila mtu analenga 2027, so kila mtu atakuja kuleta kila jambo ambayo anaweza kuona ya kwamba itafanya awe relevant katika wakati huu. Licha ya pia jambo ningependa kusema ni ya kwamba ni wakati wananchi pia wawe werevu, hasa wasije wakakubali wakatumika kwa mambo, washughulikie mambo yao, kama saa hii mambo ya maisha kwenda juu, mambo ya mafuta, mambo ya chakula, lakini mambo ya kisiasa iachiliwe wanasiasa. Jambo la tatu ambao nashindwa saa kama pia kiongozi ni ya kwamba nasikia viongozi wa serikali wakisema ya kwamba hawataki handshake, lakini mimi sidhani wakati ambao nimeita ndugu yangu na tumeongea, mtu atanilazimisha ya kwamba nimsalimie. Nafikiria ya kwamba kuongea, mimi nitakuja, utatuongea na nitakwambia ya kwamba mimi okay, wewe uko na gani yako, mimi niko na gani yangu, na nitakwambia ya kwamba okay, hii mambo umeweka, wacha tuipeleke katika special committee wapate kuongea ndio tuone suluhisho. Lakini shida yetu Kenya ya kwamba wakati ambao mtu anaongea na anataka mkutano ama anataka dialogue, people just look at handshake na wanaona mambo ya kwamba huyo mtu anataka apate kuingia kwa serikali. So I think wakati ambao tuta grow kama Wakenya na tutoke pale na tuone ya kwamba not everything is about political, not everything ni kuingia katika serikali, ya kwamba tupate nafasi kusikia wanasema nini na tukae katika meza na tukawakatasi ya kwamba yes, tumekubali hii, lakini kwa sababu tumepanga serikali yetu, tunaona ya kwamba hiyo mambo mmetuambia tutaiangalia kama serikali, tutaona vile tutafanya, lakini sisi tuendeleza serikali kama ile serikali ambao ulipata kuchaguliwa.
Naam, Sheikh Hassan, ni kwamba ukiangalia upande ambao unaongozwa na Raila Amolo Odinga, na ametamka yeye mwenyewe kwa kinywa chake akisema kwamba hawataji handshake, sio kile kitu ambacho wanapigania. Wao wanapigania ukweli uweze kujulikana. Ikiwa hawahitaji handshake, ni kwamba hawana muda wa mazungumzo na hali kadhalika. Wanachopigania hasa ni kimtazamo wako, baada umekaa na ukatathmini kauli zao na ukatathmini mienendo yao, ni kitu gani ambacho kikiwafika ama wakikipata, kimtazamo wako nadhani kwamba watakuwa wanasitisha kile ambacho kinaendelea? Maanake mazungumzo wamesema pembeni, handshake hawana muda, ukweli lazima ujulikane. Njia ya ukweli kuweza kujulikana, sidhani kwamba ni njia rahisi wao kuweza kuipata.
Ya, nafikiri sisi pia Wakenya tumechangia kwa neno handshake kukosa maana. Handshake haimaanishi kwamba lazima mtu aingie kwenye serikali. Kwa sababu Raila Odinga, Prime Minister, ni citizen, ni mwananchi wa Kenya. Wote wakina Martha Karua na wengine wote ni wananchi wa Kenya. Wako na haki kuweza kusema kwamba jambo hili si sawa. Lakini shida ambayo maswali tunajiuliza sasa, wakisema jambo hili si sawa, wataeleza nani? Manake ni muhimu kwamba at the end of the day tuko na serikali ambayo inafaa kutekeleza maoni ya watu. Sasa ikiwa viongozi wetu wanasema kwamba sisi maoni yetu ni hii, lakini hatutaki uhusike. Maana unajua ukiambia kwamba rais kwa mfano uongozi kwamba mambo yetu si hatutaki, yani hatutaki mambo yako, lakini mambo ni haya, then itakuwa yale mambo natupa kiholela. Sisi tuwataka kama ndugu yangu alipozungumza akasema tungefaa kwamba tuone kwamba jambo hili haifai, ni gani inafaa, utupe
Mbadala.
pia toa proposal kwamba basi tufanye jambo kama hilo. Lakini shida ambayo tunaweza kushuhudia ama kwa fikra, mtazamo wangu binafsi ni kwamba kila ambayo inafanyika sasa hivi, bahati mbaya imefunikwa na siasa ya mwaka wa 2027. Na kwa sababu inajulikana wazi ni kwamba hali ya uchumi ulimwenguni kote ni mbaya, si Kenya peke yake. Lakini sisemi kwamba hatuwezi kufanya better vile tulioko sasa. No, bado kuna zile resources kidogo bado naweza kutusaidia tuweze kuadjust kidogo. Lakini ukiangalia viongozi wote wamelenga siasa ya 2027. Na ikiwa tuta approach hii process kwa njia kama hilo, then itakuwa haipatikani suluhu. Mimi naomba tena, narudia kwa hawa viongozi wetu wa kisiasa, Mheshimiwa Raila Odinga na kiongozi wetu Rais William Ruto. Nafikiri Kenya ni kubwa kuliko mtu yote yule. Na ni muhimu kwamba ikiwa kwa sababu kwa ajili ya Kenya inalazimika tuzungumze, manake hii si kampuni ya watu ya kuamua vile anavyotaka. Hii ni nchi.
Na ambayo kuna wananchi wake milioni 53 kwa sasa. Sasa hawa watu wote wako na haki, lakini haki yao, sauti yao inapitia kwa hawa viongozi.
Ukiwa kwa hilo tu Sheikh, hapo kukumbusha, tukiwa kwa hilo unaposema kwamba unawaomba na unawarai, na mimi nafurahi kuonesha umuhimu wa watu kuja pamoja.
Na
Wakati unawaomba, umesikia kauli ambazo zimeweza kutolewa baada mlijitokeza kama viongozi wa kidini na shime kwamba mkishinikiza watu wazungumze. Wao tayari wamesema huo mtego ambao nyinyi umewanasa, sisi hautatunasa. Kwa unapokuwa unasema unawaomba na tayari washawaambia nyinyi viongozi wa kidini kwamba mnakotaka kutupeleka tutaelekea huko. Tuko wapi?
Sisi hatuko hapo mahali wao wanafikiri tuko. We are not there.
Nyinyi mko wapi?
Sisi tuko mahali tuko. Manake sisi
Sheikh Hassan, nyinyi mko wapi ndio wajue mlipo, ndio labda pengine wasema, maanake wamesema ule mtego ushawanasa, ndio maana nyinyi mnawasukuma waelekee huko, na wewe usikubali kunaswa na huo mtego. Kwa hiyo mnachopigania hawako tayari nacho.
hawa viongozi wametudhania. Si kweli kwamba sisi tuko mahali wao wanafikiri sisi tuko. Sisi hatuna haja wao waunde serikali ya mseto. That's not where we are. Tunasema wao wasungumazanie, wasungumze kuliko kurushana maneno, wakae kwa meza, waambiane kwa meza. Waambiane uso kwa uso kwamba hii, maana hii injini yetu wote. Sasa sisi watu wakae chini waambiane kwamba hii haiwezekani, hii inawezekana, hii itafanyika, hii haifanyiki. Ikifanyika hilo inatutosha sisi. Hatujaambia mtengeze serikali ya mseto, no. Na sasa wao wanatudhania sisi kwamba hayo ndio tunataka. Hatutaki sisi. That's not our decision. Decision ya wao kuchukua mahali ambayo wanataka kuchukua nini yao. Yetu ni kwamba nyinyi ni viongozi. Wakenya wanaangalia nyinyi. Tafadhalini zungumzeni kwa pamoja. Na tukawaambia zungumzeni kwa heshima. Ikiwa rais wetu anapozungumza juu ya Raila Odinga azungumze kwa heshima. Ikiwa Raila anapozungumzia juu ya rais wetu azungumze kwa heshima na atambue kwamba ni rais. Ikiwa hayo imeweza kufanyika, nafikiri tutapunguza makali ya maandamano kama hizi.
Na bila shaka anasema makali, na ukiangalia ni picha zile wananchi wakileta wakiweka vitu kwa pamoja, wamevichoma moto pale barabarani. Bado tuko eneo la Mathare ambapo wapiga picha wetu wanajaribu kadri ya uwezo wao kutupa picha kamili ya yale masala ambayo yanaendelea kila pembe ya nchi yetu hii ya Kenya. Hivyo ndivyo ilivyo katika eneo la Mathare, maafisa wa polisi wakiwa wanajaribu kuhakikisha kwamba amani itapatikana na wanawazuia wananchi wasije karibu na sehemu za barabara ili kuhitilafiana na uchukuzi na vitu vingine kama hivyo na biashara za watu lakini imekuwa ni mtego wa paka mshike panya ambao unaendelea katika maeneo yale kwa hivi sasa, lakini tutahakikisha kwamba tuko maeneo yale ili kukupa yakini ya kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Tumezungumza hapa na Sheikh Hassan Walnado paka katabasamu kwa sababu ni kauli ambayo viongozi wengi wa kisiasa na hasa serikali kuu nafikiri waliweka wazi wakasema kwamba hiyo maneno mnaleta sisi hatuko tayari. Uwezekano kwamba labda pengine mwasukuma kitu ambacho wamekiona kuanzia mbali wao na watakani nacho. Na kile ambacho waliweka wazi walipotoa kauli ili kufafanua, walisema kama ni mazungumzo, ni mazungumzo ya kuimarisha upinzani. Na hao mazungumzo tuliwaambia yaanze kwamba kuwe na afisi ikae, fanye mambo yake, mtu kosoe, mtu rekebishe, lakini kukaa katika meza moja hakuna. Unadhani kwamba Charles, kuna uwezekano pia viongozi wanajua kwamba huenda viongozi wa kidini wengine wana ushabiki wa pande hivyo, wanataka tu amani ipatikane ili kila mtu anayemshabikia awe amefaulu? Charles.
Mimi ningetaka kusema na nirudie katika kitabu cha Methali 18 na mstari wa 21 unasema, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Kwa hivyo uzima wa Kenya na mauti ya Wakenya uko katika hali ya ulimi, na wao wapendanao wanakula matunda yake. Mimi najua suluhu ya Kenya ni kusemezana, na kama alivyosema mwenzangu, kanisa na viongozi wa kanisa wasemi watu wasemezane kwa sababu watatengeneza serikali. Watasemezana kwa sababu wao ni viongozi ya Wakenya wote, na ajenda kubwa ya wao ni Wakenya, na kwa hivyo watakuwa wakisemezana kwa niaba ya Wakenya.
Watakuwa wakisemezana kwa niaba ya Wakenya. Na kwa hivyo sisi tungetaka kujidistance kama viongozi kusema sisi hatusemi watu wasemezane watengene.
Hamjawapa ajenda ya kuzungumza, mmewaambia tu kaeni mzungumze.
Sisi tunasema wakae. Na mimi nimesema hapo Bwana Rashid hapo mbele, hawa viongozi wetu hapo awali wamekula pamoja, wamesemezana pamoja. Kwa hivyo hatusemi jambo ambalo hawajawahi kufanya. Tunasema warudie vile tu walifanya Pentagon. Unakumbuka hiyo, walikuwa wamesemezana wakatengeneza movement inaitwa Pentagon. Watengeneze ingine, wasaidie Wakenya, watengeneze ingine ili Mkenya wa kawaida aweze kuishi vizuri. Lakini pia tuseme wakiongea watajua mahali suluhu iko. Basi wakichukua suluhu, sisi tutajua ni results ya kuongea. Lakini sisi tunajua wanaponyamaziana, wakati wanachukua misimamo mikali mikali, wanafanya hivyo kwa sababu wanajua wao wako katika agenda ya 2027. Viongozi wa Kenya, wanasiasa hawaishi sasa, hawako katika mwaka wa 23, sasa wako mwaka wa 27 na 20 na 32. Wao wanafanya hivyo, wanaishi tu mwaka mmoja, miaka 4 inapotea. Na ndiposa sasa maandalizi yao yote ni nani atakuwa mkubwa 2027, na ndiposa hawaishi. Sisi kama Wakenya wa kawaida tungetaka kuishi leo, tungetaka kuishi kesho na kesho kutwa, mtondo na mtondogoo. Ndiposa tunasema tuongee leo, kwa sababu ulimi wetu na usemeji wetu utatusaidia leo.
Naam, bila shaka ndio kauli yake ambayo itakayotupeleka katika mapumziko, alafu tarudi tutaweza kuyazungumza mengi katika siku hii ya leo, ambao kwa kweli kwa mtazamaji ni kwamba tunazungumza masuala muhimu katika mustakabali wa taifa la Kenya. Nikirudi nitakuja kuuliza viongozi wangu, je, inawezekana yanayopiganiwa na upinzani wakawa wanayapigania kupitia bunge la kitaifa, kwamba watumie viongozi walioweza kuwateua, watumie yale mabunge ya kaunti na kushinikiza hizi ajenda walizonazo, ama ni lazima watu waende katika maandamano? Watasikika rais kupitia maandamano ama watasikika rais wakiwa wanajaribu kupata sheria ambazo zitalinda sio tu yaliwafika wao, lakini atakayofika wengine katika chaguzi za siku za usoni. Mtazamaji, tarudi na mengi baada ya muda usiokuwa mrefu, ikiwa sasa hivi ni saa 6:08.